Gazeti la Mwananchi Tanzania. Gazeti la Mwananchi Tanzania, kuna habari hapa zimetarada kweli kweli, na sambamba na hilo nafikiri hili la Mwananchi okay, limeanza kwa kuandika fedha za sherehe za uhuru kukarabati miundombinu. Ukurasa wa pili kuna undani wa taarifa hiyo. Hii kauli imetolewa na nani na kwa nini na fedha hizo zinatumikaje? Na kujuza wewe, kaa hapo hapo, doze doze, kaa hapo hapo. The Citizen wameandika hapa Gwajima's Church restored as government defense, au sio? Kwa sasa hivi limefunguliwa kanisa la Gwajima. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika hapa habari pia, Mwigulu atoa agizo usafiri mwendo kasi. Wote tutasikia hivi vitu vyote, wala usijali. Twende na mimi taratibu taratibu, utanielewa tu kwa uzuri kabisa. Wakati gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika kanisa la Gwajima litolewe kifungoni. Na kuna habari picha hapa inaonekana Mheshimiwa PM kwa maana ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa imekaaje? Unaambiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba ameuagiza mawaziri wa mambo ya ndani, namzungumzia George Simbachawene, kufungulia kanisa la Ufufuo na Uzima lililoongozwa na Askofu Josephat Gwajima ambalo lilikuwa limekumbwa na changamoto za kiuendeshaji. Sasa Dr. Mwigulu ametoa kauli hiyo Jumatatu tarehe 24 ya mwaka 2025 wakati akizungumza na wananchi wa Ubungo eneo la Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, na muda mfupi baada ya kukagua uharibifu wa vituo vya mabasi yaendayo kasi, yani mabasi ya mwendo kasi, kufuatia vurugu zilizofanyika Oktoba 29 mwaka 2025. Kwa hiyo bwana, sasa hivi rasmi wazee wetu, ndugu zetu, wazee wa Gombo, nikisema wazee wa Gombo tunaelewana, wale ndugu zetu wale wazee wa Mungu kwanza, wazee wa ndugu zangu wazee wa Gwajima, ndugu zangu asalamu alaikum wa Kristo, na ndugu zangu Waislamu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunayo hiyo habari kuhusiana na issue zima ya namna ambavyo Mheshimiwa Waziri amepata na kutoa maelekezo hayo ili kanisa la Gwajima lifunguliwe ili mambo mengine yaendelee. Mheshimiwa yuko hapa. Mheshimiwa, tuthibitishie tulifungue au Mheshimiwa yuko hapa.
Kwa vijana ambao walishiriki bila kuwa wanajua kitu gani kinachoendelea. Kazi yetu sote Watanzania. Na hata sasa
Limetokea tukio kubwa, ametoa msamaha kwa vijana ambao walishiriki bila kuwa wanajua kitu gani kinachoendelea. Na hata sasa ametoa msamaha kwenye taasisi za kidini ambazo na zenyewe kulikuwa na msukosuko hapa na pale. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, natambua huko hapa. Baada ya hapa, fuatilia utaratibu mzuri, fanya utaratibu mzuri, ziandikie upya taasisi za kidini miko yao, masharti yao ya uandikishaji yanafikia wapi, na zile ambazo zilikuwa na shida shida wape uangalizi wa miezi 6. Natambua ilikuwepo hii moja ya Ufufuo na Uzima, kaifungulie, ifungulie, wape masharti ya uangalizi ndani ya miezi 6. Ziandikie taasisi za kidini zote kuzikumbusha miko na mipaka ya ufanyaji kazi sawasawa na sheria na katiba ya nchi yetu na masharti ya taasisi na masharti ya usajili waliopewa. Na nendeni mkayaangalie upya masharti. Akikosea mmoja, utaratibu wa kufunga kote una madhara kwa wananchi wetu, kwa sababu ibada ni ushirika kati ya binadamu na Mungu, sio na askofu wake wala shehe wake. Ni ibada ni mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu wake. Ndio kakiangalia vizuri hicho kipengele, ili akikosea shehe usiadhibiwe msikiti, na akikosea askofu wasiadhibiwe waumini wake, wasinyimwe waumini wake kufanya ibada, kufanya ushirika na Mungu wake.
Namna hiyo waumini wasinyimwe kufanya ibada kwa sababu askofu amezingua, kwa mujibu wa waziri mkuu alivyozungumza. Sasa gazeti la Mwananchi Tanzania, tukisalia hapo hapo, limeandika Fedha za sherehe za uhuru kukarabati miundombinu. Kwa hiyo sasa hivi hakuna mwaka huu hakutakuwa na ile kushuhudia yale mavifaa kushuhudia na nini. Mwaka huu zile fedha zote ambazo zinaratibu swala zima la sherehe za uhuru zitatumika kwenda kulipia ile miundombinu ambayo iliharibika kufuatia vurugu zilizofanyika Oktoba 29 na siku zilizofuata. Na Habari Leo, gwiji la habari, pia wameandika habari hiyo. Sasa ulikuwa umekaa umejiandaa, unategemea utakuwepo pale Disemba 9 kwenda kushuhudia jeshi, kwenda kushuhudia vikosi mbalimbali vya kiusalama nchini vikionyesha umahiri na namna hiyo. Kwa hiyo sasa hivi mwaka huu kidogo tu tunaweka stop kidogo hapo. Na hii imekaaje? Tumsikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu akitueleza kwa undani zaidi kuhusiana na swala hilo.
Mheshimiwa Rais ameelekeza tarehe 9 hakutakuwa na sherehe za kuadhimisha hiyo Disemba 9, na gharama ya fedha ambazo zilikuwa zitumike kwenye sherehe ameelekeza ziende kutengeneza miundombinu hii iliyoharibika. Kuanzia leo, sekta zinazohusika mkae mratibu fedha zile zote ambazo zilikuwa ziende kwenye sherehe, Mheshimiwa Rais ameelekeza ziende kurekebisha miundombinu iliyoharibika. Ofisi ya Waziri Mkuu, kuratibu sera na Bunge pamoja na sekta zinazohusika, liratibuni hilo ili maelekezo ya Mheshimiwa Rais, fedha hizo ziende haraka zikarejeshe miundombinu, zirejeshe zahanati zinazotakiwa kuponya maisha ya Watanzania. Niwaombe vijana wenzangu, niwaombe Watanzania, niwaombe makundi mbalimbali, twendeni sote kwa kauli moja, tushauriane kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya makundi mbalimbali ya kwetu, taasisi za kidini, vyama vya siasa, twendeni sote kwa kauli moja, tukubaliane mambo kama haya yaliyotokea yasitokee tena. Tofauti zetu, maeneo yetu ambayo tunahitaji kuyashughulikia, tukae tuyashughulikie, tukae tuyafanyie kazi, tukae tukubaliane, tukae tuyaratibu, tukae tuyajenge. Ofisi ya Mheshimiwa Rais kwa kauli yake ameonyesha utayari huo. Kwa hiyo political will ya kiwango cha juu, utayari wa ofisi ya juu kabisa, milango iko wazi, na sisi wasaidizi wake, ofisi zote milango iko wazi. Tukae tujadiliane yale ambayo yanatugawanya kama Watanzania, tuyamalize.
Yale ambayo yanatugawanya, yanatutawanya, yanatutapanya kama Watanzania, tukae chini, tukae mezani, tuyamalize. Sasa sambamba na hilo, tunatambua usafiri wa mwendokasi ni kama ulisimama baada ya zile vurugu kutokea, na kuna maelekezo aliyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba anatoa siku 10 swala hilo lio limefanyiwa kazi. Kwa hiyo kazi wa Dar es Salaam ambao mnatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, mwendokasi hoye. Jibu tu. Ngoja tusikilize hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu akitoa maagizo hayo kwamba sasa ni siku 10 tu wakazi wa Dar es Salaam watarejea kwenye ile huduma ya magari au mabasi yaendayo mwendo kasi.
Wizara ya Ujenzi, TANROADS, DART, TAMISEMI, UDART na wadau wengine wote wanaohusika, anzeni mara moja, kaeni mara moja, mtengeneze utaratibu wa mpito. Chukueni mageti yale ambayo yalikuwepo, ambayo yalikuwa yatumike kwa hiyo shughuli nyingine, wekeni hata kwa umbali wa kuruka kituo kimojawapo, ili muweke mageti yale, mrejeshe masuala ya mawasiliano, masuala ya internet pamoja na masuala ya umeme, wakiwepo na TANESCO pamoja na maeneo mengine ya ukusanyaji wa mapato. Ndani ya siku 10 tuone hii shughuli ikirejea katika hali yake ya kawaida.
Namna hivyo lakini pia ndani ya siku 10 tuone mambo yakirejea kama kawaida. Sasa kuna jambo hapa Mheshimiwa PM, Mheshimiwa Waziri Mkuu amelifichua. Kuna siri ilikuwepo hapa akaifichua. Hivi ulikuwa unajua kuwa wale wanaoitwa wachochezi kuna pesa wanalipwa ili waharibu amani ya nchi ya Tanzania? Kwa mujibu wa Mheshimiwa Waziri Mkuu ameweka bayana hilo vizuri kabisa Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba kwamba wale wachochezi, mimi najua unawajua wale ambao unakutana nao kwenye mitandao ya kijamii, kina wale unaowajua kina sijui niwataje, mimi niwataje Mimi hataki niwataje. Wale unaowajua wale wachochezi, kwa mujibu wa mheshimiwa anakwambia wale wanalipwa ili wafanye kazi hiyo. Sasa tumsikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba akitueleza kwa undani kabisa. Hizi ni za ndani kabisa kwamba ndugu zangu tuwe makini na sio kila kitu unachokisikia ni sawa sawia. Mheshimiwa, tueleze kwa hilo pia.
Pita kukagua maeneo yaliyoathirika, na mimi niungane na Mheshimiwa Rais pamoja na waheshimiwa mawaziri waliotangulia kusema na wasemaji waliotangulia kutoa pole kwa wale wote walioathirika na tukio hili. Poleni sana. Tumeweza mkaliona jambo rahisi tu limetokea Tanzania, na wengine wanaweza wakalizungushia kwenye kamviringo kadogo ka uchaguzi, na wengine wanaweza wakalizungushia kwenye kamviringo kadogo ka vyama vya siasa. Mimi niwaambieni, mimi nimekuwa mtukutu wa kufuatilia mambo ya Pan-Africanism tangu harakati zile nimezifuatilia za mataifa kuanzia yale yanapata uhuru na yalipopata uhuru na jinsi yalivyoenda. Fuatilieni. Waombe wa Tanzania tuwe makini, tuilinde nchi yetu. Vijana wa Tanzania, tuilinde nchi yetu. Mungu ametupa nchi nzuri Tanzania. Mungu ametupa nchi nzuri Tanzania. Na niwaambie wana Dar es Salaam, Tanzania si mali ya serikali, wala Tanzania si mali ya vyama vya siasa. Vyama vya siasa vipo kwa sababu kuna nchi inaitwa Tanzania. Si mali ya vyama vya siasa wala si mali ya serikali, ni mali yenu wa Tanzania. Tanzania ni mali yenu wa Tanzania. Nimefuatilia tukio na nimefuatilia hapa nilipopita. Ni ngumu kuamini kwamba hayo yametokea nchini kwetu, na baadhi ya watu wanachukulia kamviringo kadogo namna hiyo. Ukisema hawa wamechoma tu miundombinu, miundombinu hii si mali ya serikali, inaitwa miundombinu ya umma. Hii si mali ya serikali, na hata palipoharibika mtajinyima tena kuparekebisha. Muulizeni hata mkulima, ni mkulima yupi anaweza akalima shamba lake na akaenda akaliwasha moto mwenyewe? Si hali ya kawaida hii. Hii si hali ya kawaida.